Nitoe wito kwa ndugu zetu, kwa wananchi wote kwa ujumla, kwamba mambo haya ambayo serikali inafanya ya kukabiliana na hali hii ngumu ya maisha yanapelekea kupunguza kwa kiwango cha ushuru kwa kiwango kikubwa. Yaani tumepunguza ushuru katika bidhaa za chakula kwa kiwango kikubwa. Tunatoa fedha za serikali kuingiza katika kufidia bei ya mafuta. Kwa hivyo lazima tukusanye kodi iliyobaki vizuri. Wito wangu ni mashine za EFD. Bado wananchi na wafanyabiashara hawajataka kuzitumia ipasavyo. Hili tuhimizane sote kwamba kila mtu unaponunua chochote ni wajibu wetu kudai risiti, tena risiti ya mashine ya EFD. Hiyo ndio itakayopelekea serikali kuweza kupata kodi ya kufanya haya tunayoyafanya. Vinginevyo hata serikali itashindwa kufanya hivyo. Leo ukienda sehemu yoyote, unaweza ukaenda darajani pale, nunua kitu chochote, utaambiwa system iko chini, haifanyi kazi, au utaambiwa mashine imeharibika. Hayo tukiendelea nayo, serikali itashindwa kukusanya ushuru. Wito wangu, sote tuwe mabalozi wazuri, tudai risiti. Na pale ambapo mfanyabiashara kwa makusudi hataki kutoa risiti, wito wangu kwa mamlaka husika zichukue hatua madhubuti za kuwapiga faini inayostahili ili tabia hii tuimalize kabisa. Na nasema haya kwa sababu ya mzigo mkubwa uliokuwepo sasa hivi wa kufidia kila kitu, huku tukiwa hatukusanyi ushuru, hii kazi itakuwa ngumu sana.